Akizungumza katika mkutano wa uwasilishwaji wa cheti cha hifadhi ya Jozani Huba Chwaka kuwa hifadhi hai duniani, amesema Zanzibar inaweza kufaidika endapo kutakuwa na uzoefu wa pamoja baina ya jamii na wafanyakazi katika kufanya tafiti kwa lengo la kufanikisha hifadhi hiyo. Aidha, Katibu Mkuu Mirdha amesema hifadhi ya Jozani unaweza ukatoa fursa kwa msitu wa Ngezi Pemba kuingizwa katika hifadhi hai duniani.
Kuingizwa kwa hifadhi ya Jozani kwenye orodha ya hifadhi hai za dunia za kimaumbile kutatoa fursa ya kipekee na muhimu kwa kuunganisha nguvu za uhifadhi wa maeneo ya hifadhi hai duniani, yaani World Network of Biosphere Reserves, ambayo yako kisheria na yanatambulika chini ya mtandao wa hifadhi hai duniani.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira Tanzania Bara, Bi Fadhila Hemedi, ameshauri Zanzibar kuendelea kutunza msitu ili kuweza kuingizwa katika ushindani zaidi.
Hadhi ya kimataifa, mbali ya kuwa national park, iwe na hadhi ya ziada ya kuwa ni biosphere reserves.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Juma Ali Juma amesema wizara hiyo itaendelea kuthamini juhudi hizo ili isiwe katika hatari ya kutolewa kwenye orodha ya hifadhi hai.
Fanya juhudi zote na tutachukua hatua thabiti kuhakikisha kwamba tunaimarisha na kuendeleza msitu huu, hifadhi hii ya Jozani ambayo sasa hivi imeshapata hadhi hiyo ya kuwa hifadhi hai ya kimataifa ya dunia.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.